إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه. Enyi watu viumbe wa Allahu na watumishi wake, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu jalla jalaluhu. Waalamu, na jueni baada ya wasia huo, innal abda la yuhramu rizqu, jueni ya kwamba mja mahangaiko yote anayohangaika huenda akanyimwa riski ambayo ataweza kuitia katika kinywa chake au kulisha ahali zake au watoto wake. Anatoka nyumbani anakwenda kutafuta riski, lakini la yuhramu, anaweza kunyimwa kabisa kabisa mja bidhambi, kwa sababu ya kosa ambalo amelifanya yeye. Anarudi nyumbani hakupata jambo. Kama ameenda zake baharini kwa siku ile, hakuna hata samaki mmoja ambaye amempata yeye. Hajui njiani amezungumza maneno gani. Basi akijiona mtu amenyimwa ni kwa sababu bidhambi, kwa sababu ya kosa ambalo amelifanya, yusibuhu, analifanya mja huyo. Wala yaruddu alqadar, na hakuna ambacho kitaondoa maamuzi ya Allahu subhanahu wa ta'ala illa du'a, isipokuwa maombi. Pale unapolalamika kumuomba Mola wako, pengine kuna mabalaa yashaandaliwa ya kufike, lakini kwa sababu ya kumuomba Allahu subhanahu wa ta'ala yakaondoka mabalaa hayo. Wala yazidu fil umri au wala yazidu fil umri, wala hakuna kitu ambacho kitakachozidisha umri wako mja, illa albirru, isipokuwa wema ambao utakaofanya. Katika darasa tuliyopita tulikuwa tunazungumzia wanawake watakapofika muda wao, eda ishamalizika, basi hakuna tena kubughudhiana baina ya mke na mume, waachane kwa wema, au kama atakaa nao wakae nao kwa wema, Na ambaye atachunga sheria hizo, basi Allahu subhanahu wa ta'ala yaj'al lahu makhraja, anampa njia za kutoka katika shida hiyo. Kama alikuwa na mke ambaye hamsikilizi analolisema, hapendi kabisa mambo ya dini, basi Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kule kufuata sheria yake anampa mwanamke mwingine mzuri zaidi na mtiifu zaidi. Tukachukua faida katika subject hiyo. Miongoni mwa faida, maneno ya Abdullah ibn Abbas aloambiwa na Mtume kwamba mhifadhi Allahu subhanahu sheria zake yeye mwenyewe kabisa katika moyo wako, na utamkuta daima yuko mbele yako. Katika kuanza darasa yetu ya leo, tuanzie maneno ya Abdullah ibn Mas'ud. Qala Bwana Abdullah amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, man nazala bihi hajatun, kwa yoyote katika viumbe itakayemteremkia shida fulani, ana shida na tatizo, anahitaji mke, anahitaji mali, anahitaji kuajiriwa kazini, anahitaji mambo mengi kabisa, anahitaji mambo yake yanyooke. Faanzalaha binnasi, shida hiyo moja kwa moja, mwanzo wa shida hiyo akaiteremsha kwa watu, akamwambia fulani na fulani. Basi kana qamman, imekuwa ni haja zaidi Allah tusahala hajatuhu, ya kwamba shida yake Mwenyezi Mungu asifanye shida hiyo kwamba ni imfike kwa wepesi. Imekuwa ni hamu zaidi, imeelekea zaidi kwamba yeye shida yake hiyo asitatuliwe. Allahu subhanahu wa ta'ala asimfanye wepesi. Waman anzalaha billahi, na kwa yoyote ambaye imemfikia shida fulani ya kuomba kazi pahala aajiriwe, au ana shida ya mke, au ana shida ya kitu chochote kile, ana shida ya mali, akaiteremsha shida hiyo billahi, akaipeleka kwanza kwa Allahu subhanahu, atahu Allahu birizqin ajilin, Allah humpelekea humtatulia shida hiyo kwa riski inayokwenda kwa haraka kabisa, au bimautin ajilin, au kwa kifo ambacho kinakuja kwa haraka sana. Leo tunaanza katika aya nambari 4 mpaka pale ambapo Allahu subhanahu wa ta'ala atatujalia kufika kwa siku ya leo. Qala Allahu ta'ala, wallai yaisna min almahid min nisaikum, na kwa wale wanawake ambao wamekwisha kata tamaa kwamba wao hawatopata haidhi katika ahali zenu, katika wake zenu, wenyewe washaihisi kwa umri waliokuwa nao, basi haidhi haiji tena. Yaisna min almahidhi in irtabtum, iwapo nyinyi mtakuwa na wasiwasi, ushamuacha lakini haidhi hapati, damu haiji, mna wasiwasi, je, tangu tarehe niliyomuacha mimi muda tayari sasa hivi ushatimia au bado? In irtabtum, kama mtakuwa na wasiwasi wa hilo, faiddatuhunna thalathatu ashhurin, eda yao kumalizika kwao muda wao wa kukaa nyumbani na nyinyi ni miezi mitatu. Wallai lam yahidna, na hata wale wanawake ambao hawakupata kabisa kabisa jambo la hedhi, lisigharihinna, kwa sababu ya udogo wao waliokuwa nao, na wao pia vile vile wataingia katika hukumu hiyo. Thalathatu ashhurin, miezi mitatu. Wa ulatul ahmali, na wale wanawake ambao wenye mimba, ajaluhunna, muda wa kumalizika ida yao, an yad'ana hamlahunna, pale wanapodondosha ujauzito wao, anapozaa tu ni kwamba ida yake ishamalizika.
Hata kama kaachwa juzi, kaachwa jana, lakini kwa hakika muda wa kumalizika ida hiyo, muda huo ni an yadana hamlahunna, ni pale ambapo anazaa mwanamke. Waman yattaqillaha, na kwa yote ambaye atamuogopa Allahu subhanahu wa ta'ala kuhusu mazingira haya ya kuacha kwa nukta hii, yaj'al lahu min amrihi yusra, Allahu subhanahu wa ta'ala jambo lake analifanya linakwenda kwa wepesi kabisa kabisa, pasina matatizo yote, kwa sababu analiwekea kwenye vigezo maalum, anamwachia Allahu subhanahu wa ta'ala aamue mambo. Dhalika amru Allahi anzalahu ilaykum, hayo ndiyo maamuzi, hiyo ndiyo hukumu ya Allahu ambayo ameiteremsha kwenu. Waman yattaqillaha, na mwenye kuchunga sheria hiyo, mwenye kuogopa hukumu maamuzi ya Allahu subhanahu. Waman yattaqillaha, na yoyote ambaye atamcha Allah, yukaffir anhu sayiatihi, atamfutia makosa yake, wa yu'adhim lahu ajra, na atamuongezea pia vile vile malipo ya thawabu zake. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, Allahu anasema mubayyinan liiddati al-aisa, hali ya kubainisha muda wa mwanamke ambaye ashakata tamaa katika hedhi yake hapati. Wa hiya allati, nayo ni mwanamke ambaye qad inqata'a anha alhaidhu likibariha, haidhi damu ishakatika kabisa kwa sababu ya utu uzima wake. Annaha, kwamba mwanamke huyo thalathatu ashhurin, atakaa eda yake kwa muda wa miezi mitatu. Wakadha, na pia vile vile asigharu lai, wanawake wadogo ambao lam yablughna sinna alhaidhi, hawajafikia bado ule umri kabisa kabisa wa kutoka damu ya kawaida zao wanawake. Pengine kaolewa mdogo, hata ule muda wake wa kupata haidhi lam tablugh, haujafikia bado. Basi anna iddatahunna, wote katika hawa eda yao kaiddati al-aisati thalathati ashhurin, kama eda ya mwanamke ambaye amekusha kata tamaa katika hedhi yake, atapelekwa kwenye hukumu hiyo. Qauluhu ta'ala in irtabtum, tamko lake Allah aliposema in irtabtum, ay in ra'ayna, wakati watakapoona wanawake daman, watakapoona damu, washakaktum fi kaunihi, na nyinyi wanaume mkawa na wasiwasi katika damu hiyo, ahuwa haidan am istihadha, je, damu hiyo mnayoona nyinyi ni damu ya haidhi au ni damu ya ugonjwa? Ikiwa waratabatum fihi, na nyinyi mkawa na wasiwasi katika damu hiyo. Na kauli ya pili, hiyo ilikuwa ni kauli ya kwanza katika kauli mbili za wanawachuoni. Kauli ya pili, inirtabtum fi hukmi iddatihinna, ikiwa mtakuwa na wasiwasi katika hukumu ya eda yao wanawake hawa waliokusha kukata tamaa na mtoto mdogo ambaye ameolewa, hata kule ule umri wa kupata hedhi yake haujafika bado, huyu hukumu ya kuachwa akae eda miezi mingapi? Basi faiddatuhunna thalathatu ashhurin, eda yao hawa wawili ni kukaa miezi mitatu kamili. Wa ulatu lahmali, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ulatu lahmali ajaluhunna an yad'na hamlahunna, yaqulu waman kanat hamilan, na yoyote katika wanawake atakayekuwa yeye ni mjamzito, faiddatuha biwad'ihi, ida yake ya kumalizika kuishi na mumewe ni pale anapoweka, anapozaa mimba yake hiyo.
Jaat almar'atu au rawa Muslim, amesimulia al-Imam Muslim kutokana na mwanamke mmoja ambaye anaitwa Subai'a, annaha kanat tahta Sa'd bin Khawla, huyo alikuwa yuko chini ya mumewe anaitwa Sa'd ibn Khawla. Wa kana mimman shahida Badran, na huyo alikuwa ni katika wanaume ambao alishuhudia katika vita vya Badri, kwenda vitani akauawa, hakurudi tena. Fatuwufia anha, akaondolewa duniani kwa sababu ya vita hivyo, akaachana akatengana na mwanamke huyo kutokana na vita hivyo. Fi hijjati alwadai, tena vita hivyo ambavyo vimepigana katika hija alwada. Wa hiya hamilun, amemwacha mkewe huko akiwa ni mjamzito. Anatoka nyumbani anakwenda vitani kwa ajili ya dini, anamwambia mkewe, mimi nakwenda vitani, hali itakayotokea yote kwa hakika ndo Allah subhanahu wa ta'ala ashaamua, na hakuna kujizuia, kwa sababu watu wanataka kheri. Leo mtu kwenda kuhudhuria darasa tu pahala kutoa nauli ya 500 tu anashindwa mtu kabisa, lakini hao wenzetu kwa hakika anatangaziwa vita kule, mtu anakwenda kufa, lakini anakwenda hivyo hivyo. Tayib, basi akaondolewa duniani huyu, akafariki katika hija alwada, wa hiya hamilun, kamwacha mkewe hali ya kuwa ni mjamzito, sehemu ambayo kwa hakika ni mazingira magumu kabisa kabisa kuondoka, kumuacha ahli yako akiwa na mimba, akiwa mjamzito. Falam tanshab an wada'at hamlaha, hakuchukua muda mrefu mwanamke huyu akazaa mimba yake hiyo, baada wafatihi, baada ya kufa mumewe. Falamma ta'alat min nifasiha, alipomaliza nifasi yake, tajammalat, mwanamke akaanza kujipamba, lilkhitab, kwa ajili ya kuposhwa na mume atakayetokezea. Fadakhala alaiha Abu As-Sanabil, akaingia kwa mwanamke huyo bwana mmoja akiitwa Abu Sanabil bin Bakaki. Faqala laha, huyu bwana akamwambia, mali araki, mbona ninakuona mwanamke wewe mutajammilatan, unajipamba namna hii, inakuwaje? La'allaki, lakini yawezekana wewe tarjina nikaha, unatarajia kwamba kwa sasa hivi ninapokuona hali uliyokuwa nayo hiyo sasa, una alama fulani za kwamba wewe unataraji, unahitaji jambo katika moyo wako, unahitaji uelewe. Innaki, lakini ninachokwambia hakika wewe, wallahi, na ninakuapia kwa Allahu, ma anti binakihin, hujakuwa bado mwenye ruhusa ya kuweza kuolewa, hatta tamarra, mpaka ipite kwako wewe, hatta tamarra alaiki, mpaka ipite kwako wewe arba'atu ashhurin wa ashru, miezi minne kamili na siku 10. Qalat Subai'atun, mwanamke huyu anajua Qur'ani vizuri kwa hakika, anatambua kabisa kauli za Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema mwanamke huyu, falamma qala li dhalika, alipomwambia mimi Abu Sanabil hilo kwamba wewe hujakuwa na nafasi ya kuolewa, aliponambia hilo, jamaatu alayya thiyabi, mimi nikaanza kukusanya kusanya nguo zangu. Hina amsaitu, wakati nilipoamka, fa ataitu rasulallahi, pale pale mimi sikukubali, nikamwendea mjumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala, istiftaan, hali ya kumtaka ufumbuzi wa jambo hilo. Leo mtu anakaa maskani, amesikia suala, hana hamu kabisa kabisa kufata, au limemtatiza jambo nyumbani baina yeye na ahali yake, hakuna hamu kabisa ya kulifuata jambo hilo. Lakini wenzetu walikuwa hawakubali kabisa kabisa. Akiambiwa neno na mumewe ambalo limemkera, analiona katika mtazamo wake hili halielekei upesi, anaelekea kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kutaka ufumbuzi wa jambo hilo. Na amekusha tokezea mengi. Tutizame katika tulipopita katika sura Al-Mujadala haula ibn bin Sami, Alipoenda kwa mjumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala baada ya kuambiwa na mumewe, anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwa sasa hivi nakuona ni kama sawasawa na mgongo wa mamangu mimi. Hakulikubali, ilibidi aende pale pale kwa mjumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala, mume wangu amenambia kadha wa kadha wa kadha. Basi na huyu mwanamke anasema falamma qala li dhalika, aliponambia mimi hilo kwamba wewe huja kuwa na nafasi bado ya kujipamba namna hiyo, kutafuta wanaume, kutaka uolewe, huja kuwa bado, yatakiwa ukae ndani tu, labda kutoka kwa dharura kwenda dukani, una vikao na familia yako, lakini hasa yatakiwa bado uchunge heshima ya mumeo mpaka ipite miezi 4 kamili na siku 10. Naam. Basi aliponambia hivyo tu, jamaatu alayya thiyabi, mimi nikakusanya nguo zangu, hina amsaitu, nilipofikiwa na jioni, fa ataitu rasulallahi, nikamwendea mjumbe wa Allahu sallallahu alayhi wasallama, fasaltuhu an dhalik, mimi nikamuuliza kuhusiana na jambo hilo, vipi mwanamke wakati mume amefariki na ashazaa anastahiki kukaa miezi 4 na siku 10? Naomba mjumbe wa Allahu, nimetoka kwangu na kufata wewe, nataka ufumbuzi wa jambo hili. Abu Sanabil ameniambia kwamba hakuna ruhusa tena ya kuonyesha alama ya kutaka kuolewa. Sasa hili jambo limenihuzunisha, na nikitupilia macho Qur'ani inaniambia kadhaa, vipi mambo haya? Faaftani, mjumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala kanilitelea ufumbuzi, biannani, ya kwamba mimi sasa hivi qad halaltu hina wada'tu hamli, nishakuwa halali sasa wakati nilipojifungua. Wa amarani, na isitoshe akaniamrisha mimi bitazawuji, kuolewa, in badali, iwapo atatokea mchumba ananitaka mimi. Hadha lafdhu Muslim, hii ni matamshi ya al-Imam Muslim. Tuangalie kidogo faida za mwanamke ambaye, kwa kuwa tunazungumzia katika mambo ya talaka, tuangalie faida kidogo katika fiqh al-Islami. Wanachuoni wanasema idha tuliqatil mar'atu, atakapoachwa mwanamke kabla dukhul. Haya mambo kwa hakika yanatokezea masala mengi kabisa. Hata umekaa maskani, anaweza akakufuata rafiki yako akakuuliza, hasa ndoa za sasa hivi, vijana wasiotaka kuisoma sheria yao, sheria ya Kiislamu. Basi idha tuliqatil mar'atu, atakapoachwa mwanamke kabla dukhul, kabla ya kuingiliwa, talaka pale pale ikatokezea ugomvi ndani, mimi hii ndoa mmelazimishwa tu na mimi sikutaki, mimi nina mchumba wangu. Mume akaona hapa hakuna haja ya kukaa naye, na ashamkamatia kisu, nakwambia utaniacha. Basi idha tuliqatil mar'atu, ikifikia hatua hiyo akaachwa mwanamke kabla dukhuli, kabla ya kumwingilia, na hayo yashatokezea. Baadhi ya wanawake mnawajua na baadhi ya ambao siwajui. Mwanamke hakubali kabisa kabisa, hakukubali kulala na mumewe hata siku moja. Watu walopelekwa kumfunza mwanamke wanajisikia aibu, mume anaambia mimi huyu anifai tena wala sitaki tena. Basi likitokea jambo hilo kabla dukhuli biha, kabla kuweza kumwingilia, fala iddata la alaiha, hakuna kwa mwanamke huyu ida yoyote ambayo atakaa mule ndani. Walmutawaffa anha zawjuha, na mwanamke ambaye huyu yeye mumewe amekufa kabla dukhuli, kabla hakumuingilia, na anatokezea hayo, ndoa inafungwa. Watu hawakuangalia sheria, hawakusoma adhkari, wala baadhi yao waloenda harusi wakamhusudu mume mpaka kufariki.
Inafikia wakati mwingine katika javi la kuozeshwa mwanamume anapinduka pale pale, na shatokezea hayo. Hatuzungumzi kitu kwa kubahatisha, tunazungumza kitu kwa uhalisia na kuonekana mambo hayo. Mume anaozeshwa pale kutokana na macho ya watu waliokuwa na husda kubwa, basi mume anaondoka pale ghafla, anaanguka, kipofu cheupe kinamtoka. Ndio maana tukatakiwa adhkari kila wakati tuwe nazo, hasa kwa kipindi kile, hasa kwa siku ile. Wakati mwingine anachanganyika, ana hali yake, mume hafanyi kazi. Mwingine akitaka kumgusa mkewe anaungua katika mapaja yake, na shatokezea hayo. Rafiki yangu ananiambia mimi nikitaka kumwendea hali yangu naungua. Basi haya mambo kwa hakika yanatokezea, wengine wanafika kufariki. Likitokezea hilo kabla dukhuli, kabla kumwingilia mwanamke, au baadahu, au baada ya kumwingilia, fa alaiha aliddatu, mwanamke huyu alokufa mumewe kabla ya kuingiliwa, basi fa alaiha aliddatu, ataingia kwenye hukumu ile ile arba'atu ashhurin wa ashara, ya miezi 4 na siku 10 pia vile vile. Wa wafa'u lizauji, kwa nini awekwe miezi 4 na siku 10 hali ya kuwa hakuguswa? Naam, hapa kwa ajili ya malipo ya yule mume na wa muraati lihaqihi, na kuweza kuchunga ile haki ya yule mume mle ndani. Na iddatu iyas, eda ya mtu ambaye amekwisha kata tamaa, watadkhulu fihi, na anaingia katika ile hiyo, man faraqaha, yule ambaye amemwacha mkewe, hayyan, akiwa yuko hai, wala mtahid, wala hakupata damu ya haidhi, lisaghriha, kwa sababu ya udogo wake aliokuwa nao, faiddatuhuma, eda ya wawili hao kama tulivyokuta katika sura At-Talaq, thalathatu ashhurin, ni miezi mitatu. Waman irtafaa haiduha, na yule ambaye haidhi yake imeondoka kabisa kabisa, wala mtadiri, na kuondoka kwa haidhi yake hakujua sababu rafihi, sababu ya kuondoka haidhi yake hiyo, faiddatuha, eda ya kukaa nyumbani, kuachana na mumewe sana mwaka mmoja kamili. Amekaa na mumewe, ashaachwa, haidhi yake haioni, basi kukaa eda kwake anakaa mwaka mmoja kamili, 9 ashhurin, anakaa miezi 9 lilhamli, kwa ajili ya ule ujauzito, wa thalathatu, na miezi 3 liliddati, kwa ajili ya ile eda yenyewe. Ukitimia miaka mmoja hapa itajulikana kwamba huyu kilichomzuia haidhi yake isitoke ni sababu ya ujauzito. Hadha madhhabu Shafi'iyya, hayo ndo mwenendo wa al-Imam ash-Shafi'i, amekwenda hivyo. Walmutawaffa anha zawjuha, na yule ambaye mumewe ameondoka duniani, in kana hamilan, ikiwa naye pia vile vile mjamzito, faiddatuha ila wad'i al-hamli, eda yake kwa hakika pale anapozaa. Wa in lam takun hamilan, na ikiwa si mjamzito kabisa, eda yake kama tulivyokuta 4 ashhurin wa 10 ayamin. Wa hadhihi almudda, na kawekewa muda huu miezi 4 na siku 10. Yatabayanu alhamlu min adamihi, hapa ndo unabainika muda huo, je, huyu alikuwa na ujauzito au hana? Wa iddatul mafqud, kuna mwingine pia vile vile mtu ambaye amekosekana, kapotea. Madhhabu alfiqhi, mwenendo wanachuoni wa fiqhi, mwanamke huyu atakaa la taqillu, atakaa ndani mle asiolewe usiopunguka mwaka mmoja, wala yazidu, na katika kukaa kwake wala asiolewe haizidi kabisa 4 sanawatin, miezi 4, Min tarikhi faqdihi, tangu alipokosekana mumewe, pengine kasafiri. Walipoondoka walienda zao baharini, wakapotea kabisa. Basi anatakiwa mwanamke uchache wa kukaa usipunguke mwaka mmoja, na wala haizidi kabisa kabisa mwanamke kukaa asiolewe wala asifanye papara miaka minne kamili. Wayastainu bilwasail, na pia vile vile sio akae tu, ajisaidie mtu kwa njia mbalimbali almuasira ambazo za kisasa, fil bahthi wal ittisal, katika kutafuta mumewe na mawasiliano mbalimbali. Wa baada albahthi, na baada kutafutwa mume huyo alopotea, wal ajzi an khabarihi, na pakashindikana kabisa kabisa habari yake, ta'taddu zawjatuhu, mkewe sasa hapo atakaeda muddata allati, muda ambao yuhkamu fi amthalihi bilmauti, anahukumiwa mfano wake kwa kifo. Atahukumiwa mfano wa mwanamke ambaye mwingine kwa kifo, wa mume aliondoka, atahukumiwa akae eda arba'ata ashhurin wa ashara. Wa fi hali dhahari zawji, lakini kenda kenda hali ikajitokea kwamba mume akajitokeza, miaka minne ishakwenda, mume ghafla akaja akajitokeza. Baada dhalika, baada hapo, yahiqu an yutalaba biaudati zawjatihi ilayhi, itastahiki kabisa kabisa kutakwa yule mkewe arudi nyumbani. Fayufasikhu alqadhi, qadhi aloifungisha ndoa sasa, huyu ataitengua kabisa ndoa hiyo, ndoa ya mume wa pili. Wataataddu almar'atu minhu, na hapo mwanamke atakaa eda kwa mume huyo, khalafu bithalathi haidati, atakaa eda kwa hedhi tatu, apate tahara tatu, halafu thumma tarji'u ila zawjiha, ikisha tarudi kwa mumewe wa kwanza. Au katika kauli nyingine, innama sayuakharu sayukhayyar zawju, atakhiarisha mume katika kulipwa au kupewa mkewe, apewe badala au apewe mkewe, atakhiarisha yeye mwenyewe, ataangalia lipi katika hayo mawili anachagua. Tayib. Wa idha bana almafqudu hayyan, na itakapojulikana kwamba yule mtu aliyopotea yuko hai, baada inqidai aliddati iddati almar'a, baada ya kumalizika eda ya mwanamke alomkalia mumewe alopotea miezi minne na siku 10, alomkalia eda hiyo, basi akaja akajitokeza baada ya mwanamke kukaa eda, watahayat liziwaji, na mwanamke tayari ashamaliza miezi yake minne na siku 10, ashajiandaa kwa ajili ya ndoa, na pengine watu washalikwa, vitu vishatafutwa. Tahayya liziwaji, ashajiandaa kwa ajili ya ndoa, min rajulin akhar, kwa mume mwingine. Falhukmu fi hadhihi alhala, maamuzi yaliyopo katika hali hii, annaha, mwanamke huyo kwa hakika lam tatazawaj lahu, hatolewa kabisa kabisa na mume huyo. Wa huwa qawlu ammatul ulama, na huo ndio msimamo wa wanachuoni wote. Wa in lam tahsil albayinatu, na ikiwa haijapatikana bado bayana ala zauji, kwa yule mume, au lam yasdur hukmu, au haikutoka kabisa kabisa maamuzi min alqadhi, hajaonekana bado ubainifu haujapatikana kwa yule mume kwamba tayari yashaonekana au vipi, na wala haijatoka hukumu kutoka kwa kadhi, kiongozi wa nchi wa Kiislamu, min alqadhi, haijatoka maamuzi maalum kupitia kadhi Bimautihi, akatoa kwamba kwa muda huu huyu tayari ashakufa, hajatoa maamuzi hayo. Wataajjala almar'atu aziwaja, mwanamke hawikiki akafanya haraka, matamanio inamsumbua, akafanya haraka katika jambo la kuolewa. Fahadha nikahu, ndoa hii ikifungwa, batilun, kwa hakika hii ndoa ni batil kabisa kabisa. Wayajibu alaiha, na itamlazimu mwanamke huyo an tanfasila an zawjiha thani fauran, atengane kabisa na mume wake wa pili haraka sana iwezekanavyo. Basi wallahi yaisna min almahidi, na wale wanawake ambao wamekwisha kata tamaa katika jambo la haidhi, min nisaikum, katika ahli zenu, in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin, mtakapokuwa na wasiwasi basi muda wake kumalizika ida yao ni miezi mitatu. Wallahi lam yahidna, na wale wanawake ambao wameolewa wakiwa ni wadogo kabisa, ule umri wa kufikia kwao kutoka damu wa haidh haujafikia bado, basi nao pia vile vile wataingia katika hukumu hii thalathatu ashhurin. Wa ulatu lahmali, na wanawake ambao wenye mimba zao, ajaluhunna an yad'na hamlahunna, muda wa kumalizika ida yao ni pale wanapozaa. Waman yattaqillaha, na mwenye kuchunga hali hizi, mwanamke baada ya kuachwa hakutoka nyumbani, akachunga hali za mume, au mumewe ameondoka amepotea mwaka mmoja miwili, akachunga ile hadhi, akamwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, Allahu subhanahu anamfanyia mambo yake kuwa ni mepesi kabisa. Dhalika amru llahi, na hayo ndiyo maamuzi ya Allahu aliyotoa. Anzalahu ilaykum, ni hukumu ya Allahu aliyotoa kwenu, ameteremsha kwenu nyinyi. Waman yattaqillaha, na yoyote atakayechunga sheria hiyo, akachunga maamuzi ya Allahu subhanahu wa ta'ala, akachunga sheria yake, yukaffir anhu sayiatihi, atamfutia makosa yake, wa yu'adhim lahu ajra, na malipo yake atafanya aliyakuwa ni makubwa mno. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Mwanachuoni anatafsiri aya hii anasema, yusahil lahu amrahu, Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi jambo lake, wa yuyassiru alaihi, na lilokuwa zito kabisa analifanya kuwa ni jepesi kwake yeye, anajikuta kwa hakika hategemei kwamba jambo fulani angalikuwa na uwezo wa kulifanya yeye. Waj'al lahu farajan, na isitoshe ikiwa amefikwa na matatizo, pengine madeni, ana jambo lake pengine linamsumbua, basi Allahu subhanahu wa ta'ala anamwekea utatuzi kariban, kwa karibu mno. Wa makhrajan ajila, na pia anampa nafasi ya kutoka kwa haraka kabisa kabisa. Anaweza kupigiwa simu sasa hivi, nakuita, nakuhitaji, nikupe milioni zangu mbili hizi ufanye biashara kadhaa. Na kwa hakika haya mambo ikiwa utakuwa sawasawa, kwa hakika anatokezea kweli kabisa. Mwisho juzi mwezi huu, kuna baadhi ya wenzangu waliondolewa kazini, lakini leo kaondolewa. Siku ya pili anatokea mtu anamwambia, kamata fedha hizi, chukua, utajipatia chochote. Milioni 2 na upumbavu juu. Hii ndiyo kawaida ya Allahu subhanahu wa ta'ala kwa yoyote ambaye hata awe nani, Akishakuwa tayari mtu, basi Allahu subhanahu wa ta'ala yaj'al lahu farajan qariba, katika mambo yake akifikwa na tatizo upesi Allahu anamjaalia utatuzi wa karibu sana, wa makhrajan ajila, na upesi anamtoa kabisa katika shida, asije akadhirika kwa viumbe wenziwe. Hii ndo kawaida ya Allahu subhanahu wa ta'ala kabisa kabisa. Dhalika amru llahi anzalahu ilaykum, ay manake ay hukmuhu, hiyo ni hukumu yake, wa shar'uhu, na sheria yake, anzalahu ilaykum, aliteremsha kwenu nyinyi, biwasitati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kupitia kiunganishi mtume wake, rehma za Allah zimwendee na amani pia. Na katika tamko lake Allah aliposema, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi wa yu'dhim lahu ajra, manake yadhhabu anhu almahdhura, anaondoa kabisa kwa mtu huyo mambo ambayo anayatahadhari. Wajizillahu thawaba, na anamuongezea Allahu malipo ala alamali alyasiri, kwenye tendo dogo ambalo yeye amelifanya. Allahu subhanahu wa ta'ala anamuongezea malipo mengi zaidi. Basi kwa hivyo, ikiwa mmekwisha kupata sheria hii, askinuhunna, wawekeni ahali zenu majumbani mlioacha, min haithu sakantum, kwa namna ya nguvu, kwa namna ya kipato mlichokuwa nacho, kwa namna ya mahali mlipokuwa napo. Askinuhunna min haithu sakantum, wawekeni wanawake zenu hao mshawaacha, lakini wabakisheni ndani kwa hali ambayo mliokuwa nayo ya kimakazi. Min wujdikum, kutokana na uwezo wenu mliokuwa nao. Muweke mwanamke kwa jitihada uliokuwa nao na uwezo uliokuwa nao, usimtese. Wala tudarruhunna, na wala msiwatie katika misukosuko, msiwatie katika madhara, msiwapeleke katika madhara, msiwadhuru. Litudayiqu alaihinna, ili mkaitia unyonge kabisa mioyo yao, mkazidi kuwabana, mkawapa dhiki kwa maksudi. Wengine wakishawaacha wanawake zao, basi wanakuwa wanawakomoa kabisa kabisa. Utantambua mimi nani, hata kula hampi ndani, ila hali ya kuwa ni bado jukumu lake, anatakiwa amlishe na amweke katika nyumba yake vile vile. Wa in kunna ulati hamlin, na ikiwa hao mlowaacha ni waja wazito, wanawake ambao wenye mimba, fa anfiqu alaihinna, watoleeni chakula, wapeni chakula, hatta yadana hamlahunna, mpaka wapate kuzaa wanawake hao. Imma itakuwa ni katika ile hali yake ya ujauzito aliokuwa nao, au kwa sababu ya ule mtoto aliyeko tumboni mwanao, basi yatakiwa uweze kumlisha, na kama utamlisha chakula kipotee wapi? Mtoto atakuwa ni dhaifu, na wakati mwingine atapelekea mpaka mtoto kufa tumboni kwa sababu ya njaa aliyokuwa nayo mama mtu. Basi faanfiqu alaihinna, wapeni chakula wanawake hao, hatta yadana hamlahunna, mpaka waweze kuzaa. Bahati mbaya mtu akishamuacha mkewe mjamzito, anampeleka kwao kabisa kabisa, hashughuliki naye mpaka anajifungua, mume hana habari, hajui kwamba haya ni majukumu, akidhani kwamba anamkomoa mke, kumbe anajikomoa nafsi yake. Atakwenda kukapaswa na Allahu subhanahu wa ta'ala yaum alqiyama, atajuta kabisa mtu, asijakadhani kwamba haya mambo yanapita, haya mambo yanamalizika. Kwa hakika haya mambo ni masulia mazito sana, masulia makubwa, na lazima aulizwe mtu kutokana na kile ambacho Allahu subhanahu wa ta'ala amempa. Fa in arda'na lakum, iwapo atafikia wakati wa kuweza kujifungua, hali walizokuwa nazo wanawake ni hali ntete sana kabisa, pale ambapo wanakuwa na ujauzito. Inafikia wakati mpaka anaingizwa katika chumba cha mahututi kwamba sasa hivi hali yake taabani sana, Ujauzito aliokuwa nao, huku wewe huna habari, unakwenda na yako, unakula vizuri, mwenzako hali vizuri, halafu itokezee umbughudhi, itokezee umdhuru, umpelekee katika mashaka. Wakati mwingine ushamwacha kabisa mke, basi unampelekea matatizo mpaka inafika wakati mwanamke kutokana na masononeko aliyokuwa nalo, maneno uliyompa nyumbani, inafika wakati anajifungua bila kufika muda wake. Inafika wakati mwanamke kuona bora ajiue kutokana na shida na matatizo tuliokuwa nao sisi waume ambao hatutaki kutambua sheria Allahu, hatutaki kusoma, kuangalia sisi tuna majukumu gani kwa hawa, matatizo mangapi wanastahimili. Mke anakubebea watoto bana, anakuzalia watoto, halafu humjali, unambughudhi, unamuona chochote si lolote, kama tamana na kufutia mafua. Chakula unaenda ukala hoteli huko. Hii kwa hakika tusidhani haya mambo yanapita. Haya mambo kwa hakika wallahi alazim yanakuja mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala, na utapekuliwa kimoja kimoja. Hakuna kuchukulia kabisa kabisa maskhara. Ogopa sana mke, imma itakuwa ni moto wako au itakuwa ni pepo yako, ikiwa utakaa naye vizuri. Na pengine Allahu subhanahu wa ta'ala akutia adabu kwa maksudi ya kupewa watoto wahuni hawasikii, akupe watoto ambao kazi yao ni kuolewa, ikiwa ni wanaume ni kuolewa na wanaume weza wao. Allahu subhanahu wa ta'ala anakutia adhabu maksudi kutokana na makosa ambayo umeyafanya wewe. Kabisa tuogope mambo haya kabla bado hatujafika mbele Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa in kunna ulata hamlin, na ikiwa ni waja wazito, fa anfiqu alayhinna hatta yarda'na hamlahunna, wapeni chakula wanawake hao mpaka watakapofika pahala pa kujifungua. Wakishajifungua ni kwamba eda ishamalizika pale, tena huna majukumu labda kwa mtoto wako. Fa in arda'na lakum, ikiwa watakubali kuwanyonyeshea watoto wenu walowazaa, hata kama amemzaa siku moja akaona achane naye, ikiwa atakubali kukunyonyeshea na ushamuacha mtoto wako, faatuhunna ujurahunna, wapeni malipo bana, wapeni kodi yao, wapeni malipo ya kunyonyesha kila siku. Mimi mwanamke akubali, anasema mimi mtoto wako huu kila siku nataka unipe 300,000, kila siku nataka unipe 10,000, mwezi mmoja angalau unanipa 400,000, mimi nikutakuwa tayari kukunyonyeshea mtoto wako huyu. Wa'tamiru bainakum bima'rufin, na mambo yenu haya mnaoyapanga yapangeni kabisa kabisa kwa wema, sio kila mmoja uadui na mwenzake, hapana. Wa in ta'asartum, na iwapo watafanya ugumu kabisa kabisa kwenu nyinyi, na yeye hakubali kabisa, mimi kwa kila mwezi kukunyonyeshea mtoto wako ili nimnyonyeshe, nataka angalau unipe 1,000,000 hivi. Wa in ta'asartum, kama takufanyeni ugumu katika kuwanyonyeshea watoto wenu, fasaturdi'u lahu ukhra, basi unaweza kumtafuta mwanamke mwingine atakayeweza kumnyonyesha mtoto wako. Liyunfiq, hakuna kutezana nguvu. Allahu subhanahu wa ta'ala hamtezi mtu nguvu. Liyunfiq dhu sa'atin, atoe yule mwenye wasaa, min sa'atihi, katika wasaa wake alokuwa nao. Mtu atoe kile alichokuwa nacho katika kumpa aijakuwa mkewe kumnyonyesha mtoto wake kwa mujibu wa uwezo wake. Alokuwa na uwezo mwingi, basi angalau amtie hamu yule alokuwa mkewe.
Amtihamu, ampe fedha nyingi za kuweza kumnyonyeshea mtoto wake, angalau awe na hamu kila wakati wa kumnyonyesha mtoto huyo. Waman qudira alayhi rizquhu, na kwa yule ambaye riziki yake nyonge kabisa, imebanwa banwa, imekunjwa kunjwa, hali yake taabani, falyunfiq mimma atahu Allahu, na atoe kwa mujibu wa kile ambacho Allahu subhanahu wa ta'ala amempa, asijilazimishe mpaka akaenda akaiba. Tayib. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye riziki yake imebanwa banwa, imekuwa ni tabu kabisa kupata, falyunfiq mimma atahu Allahu, na atoe kwa kile ambacho Allahu subhanahu wa ta'ala amempa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allahu subhanahu hailazimishi nafsi isipokuwa kwa kile kile ambacho ameipa nafsi hiyo. Sayajalu Allahu, na ikiwa atafuata sheria Allahu subhanahu wa ta'ala atafanya baada usrin yusra, baada ya kuwa mtu ana hali ngumu kwa kule kufuata sheria, Allah atamfanyia kwamba atakuwa na hali nyepesi. Katika aya hii Allah anasema kuwaamrisha waja wake, idha talaqa ahaduhum almar'ata, mmoja wao anapomwacha mwanamke, an yuskinaha fi manzilihi, fi manzili, amuweke katika nyumba, hatta tanqada iddataha, mpaka muda wake umalizike ndani ya majumba yao. Qala Qatada, Imam Qatada amesema, wa in lam tajid, na ikiwa hukupata nyumba, illa janba baitik, isipokuwa ni ukuta au ni upande wa nyumba yako, fa askinha fihi, basi anasema lazima umweke katika sehemu hiyo hiyo uliokuwa nayo, ikiwa hakutakuwa na madhara. Katika tamko lake Allahu subhanahu wa ta'ala aliposema fa in arda'na lakum, ay idha wada'na hamlahunna, wanawake zenu wake zenu watakapojifungua, wahunna taliqatu, na huku wakiwa ni wenye kuachwa, fa in faqad banna binqidai iddatihinna, ishakuwa ishajitokeza wazi kwa kumalizika ida yao. Fahalaha hina idhin, mwanamke sasa yeye atakuwa na maamuzi upande wake yeye, an turdia alwalada, kumnyonyesha mtoto huyo, mtoto wako, walaha, na pia atakuwa na maamuzi mwanamke, antamtania minhu, kuweza kujizuilia mtoto wako asimnyonyeshe. Anao maamuzi, na wala sijaonekanika kwamba ndio umefanya kioja, anapita kwenye misingi ya sheria. Lakini baada an tughdhiyahu billabani, baada ya mwanamke huyo kumuonjesha mtoto wake, kumnyonyesha maziwa yale mwanzo kabisa mepesi, ambayo la budda, maziwa hayo ambayo hakuna budi kwa maana kwa mtoto, qawama lilwaladi, maziwa mwana mama yale ya mwanzo hakuna budi ayapate mtoto, kwa sababu ndiyo kisimamizi cha kukua mtoto, na anapokosa inakuwa ni hatari kabisa kwa mtoto huyo. Ghaliban mara nyingi inakuwa hivyo, illa bihi, hawezi akawa mtoto vizuri isipokuwa kwa maziwa hayo. Kwa hivyo kwa hapo mwanamke anaweza kidogo akamhurumia mtoto wa mumewe pia vile vile. Fa in arda'at, na iwapo watanyonyesha, istahaqat ajra ujratan mithliha, anastahiki mwanamke huyo umlipe. Na hiyo ni sheria ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Walaha, na pia mwanamke anayo maamuzi na yeye vile vile, antuaqiba abahu, kuweza kumtia adabu maksudi baba ya mtoto huyo, au waliyahu, au kumtia adabu wali. Pengine baba ashaondoka duniani tayari, amebakia walii, anamwambia mimi siwezi kunyonyesha mtoto huu, na huyu kwa hakika nataka ili kumnyonyesha mtoto huu lazima umlipe. Au waliyahu, au anamtia adabu walii wake, ala ma yattafiqani, kwa yale ambayo watakubaliana kati ya huyu mke aloachwa na huyu mume au walii wake.
Alomwacha watakubaliana alaihi min ujratin, juu ya mtoto huyo katika malipo watakubaliana katika hawa wawili, baina ya mke na mume. Mimi nataka unipe kiasi kadhaa. Hapo kidogo pazito. Mimi sikubali kwa sababu fedha unayo. Atakuwa na maamuzi yake mwanamke, wala sheria haimkatazi, bali inampa uhuru kufanya hivyo. Tayib, kwa leo tufikeni hapa, tutakuja kuendelea insha Allah darasa ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wastawdi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.